Mama ambaye alikutana na kisa kimoja hivi. Kisa hicho kilitokea miaka ya nyuma kidogo, na kama ukusikia ilikuwa ni habari zilivuma. Mama huyu alikuwa ni mfanyakazi wa benki, alitoka kazini, ilikuwa ni mchana, akamaliza zamu yake kazini, akarudi nyumbani ili apumzike. Baada ya hapo simu ikaita, akakimbia, akaitwa benki, kuna tatizo, akakimbia ili aende benki akaripoti afu arudi. Alikuwa na gari yake amepaki nje gari. Kumbe kule chini ya gari watoto wanacheza na hajawaona, wako nyuma ya gari. Yeye akakimbilia mbele, akawasha gari, akarudisha nyuma ili atoke getini, akawakanyaga watoto wote. Aliwakanyaga wote. Alikuwa na watoto watatu na wote walifia pale pale, hakusalia hata mmoja. Yule mama kuja kushtuka amekanyaga watoto. Alikuwa anakimbilia benki, pengine kwenda kuangalia saini sijui na nini na nini na vitu vidogo vidogo. Yule mama aliposhuka kwenye gari alilia sana. Alikuwa analia kwamba tamwambia nini mme wangu, na watoto walikuwa wana miaka tofauti tofauti, 3, 5, 6. Alilia sana. Kisa hicho kinatufundisha nini? Kinatufundisha kwamba ni kweli unatamani sana kufanikiwa, una spidi sana kufanikiwa, lakini angalia usiwaumize wenzako kwa sababu ya spidi yako ya kufanikiwa. Utatengeneza maumivu ambayo ni afadhali ukaikosa hiyo hela unayoikimbilia kuliko yale maumivu ambayo ungeweza ambayo yatakupata. Yaani ni afadhali ukaikosa hiyo hela ambayo unaikimbilia kwa sababu huwezi ukapata maumivu kama ambayo utayapata kwa sababu umesababisha wewe mwenyewe. Unapokwenda kutafuta, angalia sana spidi zako, usiwaumize wengine tafadhali. Usiweke maumivu kwa wengine, usiwaumize wafanyakazi wenzako kwa sababu unataka kupanda cheo. Usiwafanye wajisikie vibaya kwa sababu unataka uinuliwe, wakutambue, uheshimike. Hebu fahamu kwamba kuna vitu vizuri vingi zaidi ya pesa, vipo vingi. Hebu fahamu kwamba kuna vitu vinavyokufurahisha, si pesa tu inayoleta furaha katika maisha. Kuna vingi vinatuletea furaha, kula, kuishi pamoja na watu, kuna furaha pia. Kwa usijifanye ukajua kama pesa ndo kila kitu inayoweza kuleta furaha, ukashindwa kuheshimu mazingira uliopo. Yule mama alilia sana. Akafikiria ile taarifa, je, angeipuuzia taarifa ya benki, pengine watoto wake wasingekufa. Alilia sana kwa kupoteza watoto watatu na benki, wala kulikuwa hakuna tatizo. Kulikuwa ni anakwenda kutoa taarifa ya mlinzi tu, kwamba kumkabidhi mlinzi pengine. Yalikuwa ni maumivu sana. Angalia sana spidi yako mwaka huu. Kimbia ndio, ufanye vizuri katika utafutaji, lakini angalia usiumize wengine. Usisababishe maumivu makali kuliko maumivu ya kupata pesa kwenye maisha yako.